Mwambie Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema. Haulinganishwi, haulinganishwi. Wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema. Haulinganishwi. Yesu wewe ni mwema. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Yesu niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Yesu umeweka wimbo kinywani mwangu ili niziimbe sifa zako. Umeniumba mimi Juli ili nikuabudu wewe na kuabudu na kuabudu wewe. Wewe Yesu, mbele zako Bwana ukawe. Hey Yesu, hey Yesu, wewe ya vyote sifa, sifa chini pako ukawe. Bwana wangu, Mfalme wangu, mwamba wangu, wewe, wewe Bwana, hey Yahweh, kitini pako. Haleluya. Mwinulie Bwana mikono yako juu, mwambie Bwana, umeketi juu ya vyote, ninakuinua wewe, wewe chini pako ukawe. Wewe ni niko ambaye niko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu mtaka. Tuimbe wote, wewe ni niko ambaye niko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu wewe ni niko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu mtakatifu wewe, wewe Bwana, mbele zako ukawe. Hey, Yesu, wewe
Yahweh, sifa kitini pako, wimbo, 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 hey, yeah. Sema wewe Bwana, Kitini pako wimbo, wimbo, wimbo Yahweh. Yeah. Imba wewe Yahweh, kitini pako wimbo Baba, wimbo Yahweh ukawe. Weka tu mikono yako juu kwa Bwana, endelea kuliazimisha jina lake. Wo, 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 wo. Yeah. Weka tu mikono yako juu namna hii. Wimbo huu ukawe ni manukato mbele zako Mfalme. Hatuna wimbo mwingine Bwana isipokuwa ni wimbo huu, wimbo ambao umeachilia jioni ya leo. Bwana, wacha ufike mbele ya kiti chako cha enzi. Bwana, wacha ufike kiti chako cha enzi. Bwana, wacha ufike. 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 Oh, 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 oh. Yahweh, kitini pako. Oh, sema wewe. Oh, sema wewe. Weka tu mikono yako juu.
Mungu tunakushukuru, wewe ni mwema. Baba, asante kwa ajili ya saa hii, asante kwa ajili ya ibada hii. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa umewaita tena katika nyumba yako na katika hii madhabahu. Nami Jehova ninawaombea, ninawaachilia mbele za uso wako na hii madhabahu. Baba, ninauliza na kuachia damu yako iliyobeba uhai wako mwenyewe juu yao, utosi mpaka wa ya miguu, e Bwana. Damu yako Kristo Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote katikati ya ibada hii. Jehova, ukashuke na ukuu na uwezo na nguvu na mamlaka yako, au ukafundishe na kuelekeza watoto wako jioni ya leo. Baba, ninamwombea mtoto wako na mtumwa na mtumishi wako Mwalimu Injinia Goodluck Mushi, e Bwana, ukamtumie sawasawa na mapenzi yako, nasi tupo tayari kusikia kile ambacho e Bwana umekiachilia kwake jioni ya leo. Takatifu, tunasimama kinyume kabisa na kila namna ya nguvu za giza katikati ya ibada hii, hekima zote za kuzimu na maarifa yao, Baba tunasimama kinyume nao. Baba, tunavunja kila namna kazi mbovu za adui katika ibada hii. Jehova, ninaombea watoto wako wanaungana pamoja nasi katika ibada hii ya masifu ya jioni, mahali mahali duniani kote, e Bwana, ninawaombea damu yako ikapite juu yao, mfalme wa amani. Wenye magonjwa na maumivu Jehova, acha ukawaponye tena jioni ya leo. Wenye madeni Jehova, ukawalipie na madeni yao. Wenye mahangaiko ya nafsi na mahangaiko ya mioyo yao, Baba ukatulize na nafsi zao jioni ya leo, e Bwana, ukatulize na mioyo yao jioni ya leo. Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu na enzi na mamlaka yote, tunakualika jioni ya leo e Bwana, ukaseme nasi kwa lugha nyepesi na lugha rahisi e Bwana, nasi tupo tayari kusikia. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Baba, ni asante kwa sababu unatuwazia mawazo ya amani na ya mema, wala sio mabaya. Baba, ni asante kwa sababu uso wako utaenda pamoja nasi, nawe Kristo Yesu utatupa furaha. Na mimi Kristo Yesu nimeomba katika madhabahu yako hii takatifu jioni ya leo, katika jina lako lipitalo majina yote, wewe uliye Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Washindi hapa angempigia Yesu makofi mengi tena. Haleluya, amen. Naomba tukae katika uwepo wa Mungu wetu. Praise, mnaweza mkaendelea kubaki tu hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwa ajili yako kipekee. Umepata nafasi ya kuungana pamoja nasi katika ibada hii ya masifu ya jioni, ukapata nafasi ya kuja katika hii nyumba ya sala. Basi kwa niaba ya mchungaji kiongozi usharika huu wa Kijitonyama, Mchungaji Daktari Eliona Isaac Kimaro, nitumie nafasi hii kukualika wewe ambaye umefika kwenye nyumba hii ya sala, lakini wale ambao wanaabudu pamoja nasi mahali mahali mataifa mbalimbali duniani kwa njia ya TV online, na wale ambao wanaabudu pamoja nasi mikoa mbalimbali kwa njia ya radio, Lumen Radio, Kicheko Radio na Sibuka Radio. Na hii ni ibada ya masifu ya jioni kutoka KKKT Usharika wa Kijitonyama, jimbo la Kaskazini na Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Na mwalimu aliyeko zamu katika wiki hii ni mwalimu Engineer Goodluck Mushi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wakati huu nikikaribisha mtumishi wa Mungu Praise Team, tumwabudu Mungu tena kwa ufupi, alafu mwalimu atasimama kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Amen.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, utukufu Bwana na heshima vina, ni wewe, ni wewe Bwana, sema ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Mfalme, utukufu yawe, heshima vina wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, sema ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Mfalme, utukufu yawe, yawe, heshima. Weka tu mikono yako juu kwa Bwana, endelea kulitia jina lake, sema ni wewe, wewe, wewe Bwana, wewe, utukufu yawe, ewe, ni wewe, sema ni wewe Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, hatuna mwingine kama wewe. Utukufu, heshima. Ongeza sauti yako kwa Bwana, mwambie tena, mwambie tena, ni wewe, wewe Bwana, hatuna mwingine kama wewe, hatuna Bwana. Utukufu wote, heshima, heshima, mikono yote tunainua juu, ni wewe, wewe, sema ni wewe Yahweh, wewe Bwana, wewe Mfalme, utukufu Yahweh, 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 utukufu Yako tu kwa Yesu. Wewe wewe, tunakupenda. Ongeza makofi yako kwa Bwana. Wewe wewe, Yahweh, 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 Yahweh. Weka tu mikono yako juu. Hey, utukufu ye Yahweh, heshima ni wewe, ni wewe, utukufu ye Yesu, hey. Wewe, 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 utukufu ni wewe, ni wewe, sema ni wewe Yesu, wewe Bwana, wewe Mfalme, utukufu Yesu, heshima, heshima ni wewe, ni wewe, sema ni wewe. Weka mikono yako, weka utukufu, heshima, heshima. Sema tena, ni wewe. Ni kuna mtu mmoja anapaza sauti yake, utukufu. Kwa kadri unavyoongeza sauti yako, ndivyo hiyo nguvu unavyotenda ndani yako. Ni wewe, ndiyo.
Ndio Bwana.
Sema tena, ni wewe Yes, ni wewe Mfalme. Twende kwa nani mwingine Bwana? Kwako kuna uzima, kwako kuna uzima, kwako kuna uzima.
Jesus, Jesus.
Ni wewe Bwana. Mwambie tena, ni wewe Bwana. Ni Yesu. Ndio, ndio. Ehe. Utukufu, heshima, heshima, heshima ni wewe, ni wewe. Sema ni wewe Yesu, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Mfalme, utukufu yawe, heshima yawe. Oh, wewe.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yes, yes.
Mwongezee Yesu makofi, mwongezee Yesu makofi mengi. Tunaomba uketi katika uwepo wa Bwana. Na inua mkono wako mmoja juu. Jesus. Tumekuabudu Bwana na tumemaanisha. Tulivyosema ni wewe Yesu wa kuabudiwa, tumemaanisha. Tulivyosema utukufu na heshima vi na wewe Yesu, tumemaanisha. Hakuna mwingine ambaye anastahili kupokea huo utukufu na heshima, ni wewe peke yake, kwa sababu mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Ani kwa sababu hakuna Mungu mwingine ila wewe, na ni kwa sababu ni Ebeneza, mwaminifu, mfalme wa amani, El Shaddai, Adonai, Jehova Yire, Jehova Nisi, Mungu wa amani, ni wewe Bwana. Ni kwa sababu ni niko ambaye niko, niko ambaye niko, jana, Na leo na hata milele ubadiliki. Unchanging God, no one like you. Ni kwa sababu ni wewe, na ndio maana ni wewe, ndio maana ni wewe, ndio maana ni wewe, ndio maana ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, hakuna kama wewe. Tungeweza kuchagua miungu mingine, lakini hakuna Mungu kama wewe. Sio tu hakuna kama wewe, lakini hakuna Mungu mwingine ila wewe. Hayupo. Yahweh, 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 Yesu. Jesus, my God, Jesus. Mwadhimishe Bwana kwa kinywa chako, mwambie tu neno tu, mwambie hata neno moja, hata kwenye redio, mwambie tu hata neno moja kwa dakika mbili, mwambie tu hata neno moja. Holy, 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 mtakatifu, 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 takatifu, Adonai, Adonai, El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, Elohim, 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 Shama, Shama. Tunakuinua kwenye madhabahu hii, e Bwana. Nao unasema ukiinuliwa juu ya nchi utawavuta wengi kwako. Nao unasema ukiinuliwa juu ya nchi utawavuta wengi kwako. Baba, wavute wengi kwako, wavute wengi kwako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie tena Yesu makofi mengi. Jesus. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 na ule mstari wa 8. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 ule mstari wa 8. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 7 mstari wa 12. Samueli wa kwanza mlango wa 7 na ule mstari wa 12. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana ule mlango wa 2 mstari wa 12 mpaka 15. Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 12 mpaka 15. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, Kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Na tumshukuru Mungu. Asante Yesu kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Yesu kwa ulichokusudia kusema nasi. Roho ya kufundisha na kufundishika iwe juu yetu, e Bwana, na ujulikane katikati yetu. Katika jina la Yesu watu wote tuseme amen. Pigie tena Yesu makofi mengi. Tunaendelea na kichwa kinachosema msaada wa Mungu kwa malango. Msaada wa Mungu kwa malango, yaani vichwa, katikati ya njia, katika njia yao duniani na majira mapya. Msaada wa Mungu kwa malango katikati ya majaribu kwenye njia yao duniani na majira mapya. Na tunaangalia sasa ajenda muhimu za maombi za kuyaombea malango. Na tumeweza kuanza jana kuangalia ajenda chache za maombi. Tulianza na ajenda ya toba, lakini pia tukazungumza juu ya ajenda ya kumnyunyuzia lango damu ya Yesu. Tukazungumza juu ya ajenda ya tatu ya kumwombea roho ya kumcha Bwana. Lakini tumezungumza ajenda ya tano ya maombi leo asubuhi, ambayo ni kuombea akili za malango. Kuombea akili za malango. Lakini ajenda ya tano tuliyozungumza asubuhi ni kumwombea lango watu sahihi. Ni kumwombea lango watu sahihi. Na tuliweza kuangalia kwa kirefu kidogo asubuhi kwa neema Mungu aliyotupa kusema nasi. Lakini kama ukuweza kusikia, unaweza ukafuatilia YouTube kwenye Eliona Kimaro TV, utaona pale na utaendelea kujifunza zaidi ya pale ambapo tumejifunza asubuhi. Lakini jioni ya leo nataka tuandike ajenda ya sita. Tuandike ajenda ya sita. Tuandike ajenda ya sita. Kuombea viti vilivyokaliwa na malango. Kuombea viti vilivyokaliwa na malango. Kuombea viti vilivyokaliwa na malango. Tunapoendelea na safari hii ya kujua namna ya kuomba juu ya malango, katika ajenda mojawapo muhimu ambayo Mungu anatuletea katika maisha yetu kuomba ni jinsi ya kuombea viti vilivyokaliwa na malango. Jinsi ya kuombea viti vilivyokaliwa na malango. Na hapa nataka tuangalie kwanza uhusiano uliopo kati ya viti na malango. Uhusiano uliopo kati ya viti na malango. Na nataka uandike pointi kadhaa zifuatazo kwa haraka kwa dakika ambazo Mungu ametupa mbele yetu. Jambo la kwanza, tunaposema kiti, kiti ni nafasi ya kimamlaka. Ni nafasi ya kimamlaka iliyopo katika ulimwengu wa roho inayodai mtu kukaa kwa jinsi ya mwili. Ni nafasi ya kimamlaka iliyoko katika ulimwengu wa roho inayodai mtu kukaa kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya malango, juu ya kiti, tunazungumza juu ya nafasi iliyopo katika ulimwengu wa roho inayodai mtu kukaa kwa jinsi ya mwili. Na ile nafasi kuna kitu ambacho imebeba katika maisha ya mtu na katika maisha ya watu fulani walioko chini ya hicho kiti. Na tunajua kiti ni nafasi.
Na kama kiti ni nafasi, kuna mtu ambaye huwa anakaa katika nafasi, na malango yana nafasi ambayo Mungu ameapa kukaa. Kuna kiti ambacho malango yanaketishwa na Mungu katika maisha yao, na usipoomba kwa ajili ya hicho kiti, kinaweza kikapitisha mambo fulani kuja kwenye maisha ya watu. Na tunapoendelea kujifunza utaelewa tu tunachozungumza hapa. Lakini jambo la pili, kila kiti kina usaidizi wa kiroho nyuma yake. Kila kiti kina usaidizi wa kiroho nyuma yake. Kila kiti kina usaidizi wa kiroho nyuma yake. Na usaidizi huo wa kiroho unaweza ukawa ni Mungu aliye hai au ni miungu mingine. Kila kiti kina usaidizi wa kiroho nyuma yake. Mahali popote unapoona nafasi, hakuna nafasi ambayo ipo isiyo na usaidizi wa kiroho nyuma yake. Kila nafasi, kila kiti kina usaidizi wa kiroho nyuma yake. Na huo usaidizi wa kiroho katika ulimwengu wa roho unaweza ukawa ni kutokea kwa Mungu aliye hai, au inawezekana ni kwa miungu mingine, lakini ujue kuna usaidizi wa kiroho. Na Mungu ambaye amemilikishwa kiti katika ulimwengu wa roho, Mungu ambaye amemilikishwa nafasi katika ulimwengu wa roho, ndiye anayeyafanya mambo yafuatayo. Mungu aliyemilikishwa nafasi, aliyemilikishwa kiti katika ulimwengu wa roho, ndiye anayefanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Mungu aliyemilikishwa kiti katika ulimwengu wa roho ndiye anayeweka sheria juu ya hicho kiti. Ndiye anayeweka sheria juu ya hicho kiti. Mungu aliyemilikishwa kiti katika ulimwengu wa roho, kama tulivyosema, kila kiti kina usaidizi wa kiroho. Mungu aliyemilikishwa kiti cha mahali popote pale ndiye anayeweka sheria juu ya hicho kiti. Ndiye anayeweka sheria za kile kiti kiwe na miiko ya namna gani. Ndiye anayeweka sheria inayotawala chini ya hicho kiti. Anayeweka sheria inayotawala juu ya au chini ya kiti fulani ni Mungu aliyemilikishwa hicho kiti. Hili ni jambo la kwanza la muhimu sana kukumbuka mahali tunapoelekea. Lakini ndiye Mungu atakayeweka walinzi kwenye kiti. Mungu atakayemilikishwa kiti au Mungu aliyemilikishwa nafasi ndiye atakayeweka walinzi kwenye hicho kiti. Kwa wale tuliokuwepo jana, tunakumbuka mahali tulipotoka. Tulisema ya kwamba anaye walinzi walioko kwenye kiti ndio wanaoamua ni kitu gani kiingie na ni kitu gani kitoke. Kama walinzi ni kwa sababu ya Mungu aliye hai amemilikishwa kiti, tujue ya kwamba walinzi watakuwa upande wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo cha shetani hakitapita. Lakini kama aliyemilikishwa kiti ni miungu mingine, maana yake atakayeweka walinzi kwenye hicho kiti ni huyo aliyemilikishwa hicho kiti. Maana yake ni miungu mingine. Kwa sababu hiyo, kama walinzi wa miungu mingine watakaa kwenye kiti, watapambana kuzuia cha Mungu kisipite. Wangapi tunaenda pamoja hapa? Na watapambana kweli kuzuia cha Mungu kisipite, kwa sababu aliyemilikishwa kiti ndiye ambaye anaweka walinzi kwenye kiti. Lakini pia Mungu aliyemilikishwa kiti Ndiye anayehusika kumkubali au kumkataa anayekaa juu yake. Mungu aliyemilikishwa kiti ndiye anayehusika kumkubali au kumkataa aliyekaa juu ya kiti. Na hili ni jambo la muhimu sana kuelewa hapa, na tutaenda taratibu ili uelewe Mungu anachosema. Sio jambo jepesi sana hili. Mungu ambaye anamilikishwa kiti ndiye ambaye anahusika katika kumkubali au kumkataa anayeketi juu yake. Kwa hiyo kuna ambao watakaa juu ya hiyo nafasi na kiti kitawakataa, na kuna ambao wanaweza wakakaa kwenye hiyo nafasi kiti kikawakubali na wakaishi na wakafanya. Lakini inatokana na ni nani aliyemilikishwa hicho kiti. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ngoja nikupe mfano mmoja kabla hatujaenda mbali sana, tuelewane hapa mwanzoni kabisa. Ndugu mmoja alipata kazi kampuni fulani kubwa tu, na akapata kazi ya udereva ya kumwendesha mkurugenzi wa hiyo kampuni. Na mwanzoni alikuwa anamuendesha mtu mwingine wa ngazi kama ya 5 kutoka yule wa juu kabisa. Sasa wakati anapata hiyo promotion kupandishwa kwenye ile nafasi, yule ndugu alipopewa ile nafasi amekaa tu kwenye kiti. Baada ya miezi mitatu ni mgonjwa wa ajabu ambaye amelazwa mpaka imeshindikana, ameandikiwa na kwenda kutibiwa India kwa haraka, vinginevyo atakufa. Sasa wakati wanapiga simu tukiwa na mtumishi fulani, tukawaambia mko wapi? Akasema tuko nyumbani. Tukaenda. Tulipofika nyumbani na yule mtumishi wa Bwana, wakati tunaomba, na shuhudia kwa sababu ameniruhusu kusema. Sasa wakati tumefika kwake, tukaanza maombi. Roho Mtakatifu akaniambia kiti, kiti. Nikamuuliza, kaka yangu, kuna nafasi ambayo umepewa hivi karibuni? Akasema ndiyo, kuna kiti nimepewa cha kumwendesha mkurugenzi. Nikamwambia, kabla hujaanza kuendesha hilo gari uliomba, uliita hata mtumishi aombee hilo gari kabla hujaanza kuomba, hasa kabla hujaanza kuendesha? Akasema hapana, kwa sababu lilishaendeshwa, mimi niliendelea tu. Nikamwambia hapana, huwezi ukafanya kitu cha namna hiyo. Sasa tulichomwambia, akamwambia mwenzie alete lile gari. Akaleta lile gari pale. Alipolileta, na tukawa tuko tayari na mafundi au mafundi wa garage tuko nao wana spana, sio tu maombi na spana. Hebu tupungiane, mwambie jirani yako sio maombi peke yake, na spana wanazo. Wakaja na spana pale, kaambia fungua hii siti ya mbele, fungua hii siti. Nataka niwaambie, walipofungua ile siti walikuta mairizi ya kutosha chini ya ile siti. Na wakati anafungua namna hii, katika ulimwengu wa roho, mwenzangu akaona joka chini ya ile siti. Mimi sioni, naambia mimi mbona sioni? Kaambia wewe, nikamwambia mimi usiniombee nione, ona mwenyewe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kaambia mtumishi, naona joka tena limetanua mdomo namna hii, linataka kumuuma mtu. Kaambia wewe ona mwenyewe, achana na mimi. Inahusu kuona. Hebu tupungiane wana kanisa, Bwana asifiwe. Yule ndugu tukamwambia, ungejua kama kuna kitu cha namna hii. Tukaondoa yale mairizi, tukachoma, tukaomba, tukatakasa kile kitu, tukaachilia damu ya Yesu, tukamilikisha Mungu aliye hai. Tulipomaliza yale maombi, likalipuka pepo ndani yake. Pepo likasema ana bahati kweli, maana tungemuua kama tulivyomuua aliyekuwa amekaa hapa kabla yake. Kumbe aliyekuwa amekaa hapo kabla yake alikufa na alianza kuumwa kama yeye. Ninachotaka uelewe hapa, kiti ndicho Aliyemilikishwa kiti. Kumbe kile kiti amemilikishwa Mungu mwingine na amewekewa hapo joka. Aliyekuwa na Mungu wake alifukuzwa kazi. Alipofukuzwa kazi akamwacha Mungu wake. Sasa wale wote waliokuwa wanakuja na Yesu sawa, lakini hawajui sheria na kanuni za ulimwengu wa roho. Huwezi ukaja na Mungu mwingine ukakaa naye tu hivi hivi. Ukikaa naye ovyo mahali utapigwa. Mwingine hajanisikia kitu nilichosema. Tumesema hivi, unaweza ukaenda mahali ukaketi kwenye nafasi, lakini ile nafasi aliyekuwa amekaa kabla yako alikuwa na miungu yake, alikuwa na Mungu wake anayemwabudu. Wewe ukaja na Yesu, alafu hujui namna ya kuomba juu ya kiti. Unaweza ukakaa kwenye kile kiti yakakukuta mambo mabaya ya uharibifu. Mwangalie jirani yako, mwambie kiti. Kwa sababu anayetunga sheria, anayeamua nani akae nani asikae, ni Mungu aliyemilikishwa kiti. Wangapi tumeelewa? Okay. Angalia kile kiti cha Farao. Andika tu mfano kiti cha Farao. Andika tu mfano kiti cha Farao. Kiti cha Farao kilikuwa sio kiti kilichomilikishwa kwa Mungu aliye hai. Kiti cha Farao kilikuwa sio kiti kilichomilikishwa kwa Mungu aliye hai. Na wakati nazungumza huo mfano uliopita, nikaona tu jinsi ambavyo mtu ambaye yuko mahali anasema Mungu wangu sikujua, na ndio maana Mungu amekuja kwa ajili yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Kiti cha Farao kilikuwa sio kiti kilichomilikishwa kwa Mungu aliye hai. Tunajuaje? Jambo la kwanza linalotujulisha hakikuwa kiti kilichomilikishwa kwa Mungu aliye hai, Kutoka mlango wa 7 mstari ule wa 10 na 12. Kutoka mlango wa 7 mstari wa 10 na 12. Tuwekee pale mtumishi wa Bwana. Kutoka mlango wa 7 ule mstari wa 11 na mstari wa 12, anasemaje? Kutoka 7 11 na 12. Hebu tusome wote kwa pamoja, 1 2 3. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo. Mstari wa 12, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Nachotaka uone, Farao alipoona Musa ameingia na akamdai Musa ishara, Musa akamwambia Haruni, tupa fimbo chini, ikawa nyoka. Farao alituonyesha waziwazi anachokitegemea, akawaita wachawi, waganga na wenye akili wa Misri. Asingewaita hao, tungeweza kusema hichi kiti pengine. Lakini kitendo cha kuwaita wachawi, wenye akili na kuwaita watu mbalimbali ambao ni wachawi na waganga, inatuonyesha kabisa hiki kiti hakikuwa kimemilikishwa Mungu aliye hai. Kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 12. Kutoka 12 mstari wa 12. Kutoka 12 mstari wa 12 alafu na mstari wa 29. Wa 12 anasemaje? Mstari wa 12 anasema hivi: maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Hebu tusome kile kipengele cha mwisho. Nami juu ya miungu yote ya Misri. Kwa nini Mungu afanye hukumu juu ya miungu yote ya Misri? Maana yake ile miungu ya Misri ilikuwa inahusika kwenye kiti cha Farao. Kuna namna ile miungu ya Misri ilikuwa inahusika. Na ukitaka kuelewa, angalia mstari wa 29. Mstari wa 29 wa kitabu cha Kutoka Ule mlango wa 12 mstari wa 29 anasema, hata ikawa usiku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi. Nataka hapo tu. Tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi. Maana yake miungu ya Misri iliachiliwa hukumu na Mungu alipowaua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Na Mungu alipowaua wazaliwa wa kwanza wa Misri, aliua tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi. Maana yake Farao alionekana kwa nje kama yeye ndiye ameketi kwenye kiti cha enzi, ila rohoni aliyeketishwa kwenye kiti chake cha enzi ni mtoto wake wa kwanza ambaye ni lango. Aliketishwa kwa namna ipi? Aliketishwa pale kama sadaka. Ilikuwa ni sadaka ya kimiungu ya kumshikilia Farao kwenye kiti. Sasa Mungu alipotaka kuwatoa wana wa Israeli na kukishinda kiti cha Farao, ni lazima apige msingi wa hicho kiti, ambapo msingi wa hicho kiti ni mzaliwa wa kwanza wa Farao. Na alipompiga yule Farao akasema waondoke sasa hivi. Kwa nini alisema waondoke? Msingi wa kiti cha Farao ulikuwa ni katika miungu, lakini sadaka iliyokuwepo ni sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Wangapi tumeelewa sasa? Okay. Ukishaelewa hapo utanielewa ya kwamba kuna viti ambavyo kwa nje unaona aliyekaa anampenda Mungu, aliyekaa tunamuona kanisani, aliyekaa tunamuona ibadani, lakini kwa kweli aliyeko kwenye kiti ni miungu ya Misri. Bado hujanisikia. Anaweza akaimba akaomba kuliko Petro, akanena kwa lugha kuliko Paulo, lakini pamoja na hayo kwenye kiti hajamkaribisha hapo Mungu aliye hai. Bado hujanisikia. Nimesema hivi, kuna watu ukiwakuta kwenye nafasi zao za kazi utafikiri ni wapagani. Tumetupungiana. Najua sio wewe, unirehemu tu. Mwambie jirani yako, wewe una neno. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna watu ambao ukiwakuta kanisani wameokoka, akishakaa kwenye nafasi yake anakunyima haki, unaona. Anakukatalia, unaona. Anakujibu vibaya, unaona. Na saa hiyo mmeshasalimiana, Bwana asifiwe. Hujanisikia. Wengine wanajiuliza, ina maana ni huyu huyu ambaye anaimba pale? Huyu si mtu ambaye anasoma na matangazo, huyu si mtu ambaye anatuhubiria pale, huyu si mtumishi Goodluck kabisa. Ngoja nikwambie, akiwa madhabahuni anaweza akawa hivyo, lakini kuna kiti akikikalia ilibidi avue viatu vyake ili akae salama kwenye hicho kiti. Kwa hiyo kwenye kiti hayuko na Mungu aliye hai, kwenye kiti yuko na miungu mingine. Kwa hiyo kuna mahali anapelekaga sadaka, lakini pia analeta na kanisani. Ukikutana naye akiwa kwenye kiti, sio yeye. Tupungiane kwanza. Kanisa, Bwana asifiwe. Tuchukulie mfano wa kawaida wa sisi wa madhabahuni. Ukikutana na mwalimu Benjamin Abel hapo nje, akionekana yuko kawaida tu, au Mwinjilisti Henry, au kutana na mwalimu Renald Mlawi, tuko kawaida tu. Lakini tukishafika hapa madhabahuni, tukiwa kwenye kiti, ni watu wengine. Wangapi mmenielewa sasa? Kwa nini tunakuwa watu wengi? Kuna mtu mmoja aliniambia, mbona wewe ukiwa hapa tofauti, ukiwa na kule tofauti? Nikamwambia hapana, pale tuko kwenye kiti.
Na nikiwa kwenye kiti, Mungu aliyeniweka kwenye kiti ndiye anayeniongoza. Kwa hiyo ndio maana tunaongeaga kwa ujasiri, hatuogopi, kwa sababu tunaye Mungu aliye hai ambaye anatushikilia. Kanisa, haleluya! Wako wapi washindi wanaotuelewa hapa? Kwa hiyo ujue kabisa, ukiona ameokoka akiwa kwenye kiti anaharibia watu maisha yao, ujue kiti alichokalia hajamkabidhi Mungu aliye hai. Kwa sababu kiti cha Mungu aliye hai msingi wake ni haki. Soma Biblia yako. Kiti cha Mungu aliye hai msingi wake ni upendo, msingi wake ni huruma, msingi wake umebeba roho ya kumcha Bwana, msingi wake umejaa roho ya maarifa, roho ya akili na utulivu, tena akili njema. Washindi wako wapi waliotuelewa hapa? Kwa hiyo lazima uelewe hili jambo. Unaweza ukaona mtu baada ya muda fulani amepewa nafasi fulani, au iwe ni ofisini, iwe ni mahali popote, unashangaa mpaka tabia inabadilika. Hajaamua yeye kubadilika, kiti alichokalia kina mremote aishije. Mwingine alikuwa ghafla anaga dharau, anaanza kudharau. Mwingine ghafla alikuwa anasaidiaga ndugu zake, hawasaidii tena. Hata ukimpigia simu apokee, sio yeye. Mwambie jirani yako ni masharti ya kiti. Na ndio maana tuko kwenye madhabahu hii, tutapitisha huko damu ya Yesu, huko huko tutapitisha huko damu ya Yesu. Wangapi tumeelewa kitu? Tuendelee mbele. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Hebu tuone kwenye ile Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 12. Ile Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 12. Nataka tuone pale Ufunuo mlango wa 2 ukianzia ule mstari wa 12, ni barua inaandikwa kwa kanisa la Pergamo. Na mstari wa 13, hebu fungua tuwekee pale, tusome wote kwa pamoja mstari wa 13, 1 2 3. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi. Rudia tena hapo. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Tuweke pause kwanza. Weka pause kwanza. Mahali ukaapo na pajua, na ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Usisahau alisema na kwa kanisa lililoko Pergamo andika. Kwa hiyo hichi ni kiti cha enzi cha shetani, kiko kanisani. Kwa anamwambia na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Wakati mwingine anaweza kuambia naijua ofisi yako, najua kampuni yako unayofanya kazi, naijua hapo unapofanya kazi ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Lakini nawe walishika sana jina langu. Ndugu yangu, umeokoka kabisa, wala hujamwacha Bwana. Lakini anasema pia wala ukuikana imani yangu. Pamoja na kwamba kuna kiti cha enzi cha shetani, bado hujaikana imani yako. Uko morning glory asubuhi, uko jioni evening glory, una ibada za nyumbani, kila kitu kinaenda sawa, unasoma Biblia, ukifika ofisini unaomba. Hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Nisikilize kwa makini sana. Hapo anaposema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, anasema hivi, hujaikana imani yangu wala hujaliacha jina langu. Hata yule shahidi wangu mwaminifu, unisikilize, anazungumza juu ya mtumishi anayeitwa Antipa, na huyu mtumishi ni shahidi. Kuna tofauti kati ya mtu kuwa shahidi na mfuasi wa Yesu. Unaweza ukawa mfuasi lakini sio shahidi wake. Shahidi ni mtu ambaye anaweza akamtetea Yesu kwa gharama yoyote, na anaweza akamtetea Yesu mahali ambapo usingeweza kumtetea. Watu ambao wamebeba kitu kikubwa cha aina fulani kwenye hilo eneo la Antipa, Hawaachwi salama, wanakufa. Haujanielewa? Kwenye hiyo ofisi ambayo kuna kiti cha enzi cha shetani, akitokea Antipa, mtu ambaye anasimama katika kweli ya Mungu, mtu ambaye anatafuta kutimiza shauri la Mungu, mtu ambaye ni mwaminifu kwa Mungu aliye hai, mtu wa namna hiyo kwenye hicho kiti cha enzi cha shetani huwa survive, anakufa. Hebu tupungiane kwanza. Mwangalie jirani yako, mwangalie tu, mwangalie tu, alafu endelea. Angalia huku mbele, macho yote ubaoni. Kanisa, Bwana asifiwe. Hicho kiti kinawataka watu wa aina fulani, na kuna watu wa aina fulani wakiingia pale wanakatwa kichwa. Ukiingia pale unasema mimi nina Yesu na nimekuja hapa nasimamia shauri la Bwana katika jina la Yesu, lazima liende kama Mungu anavyotaka. Usipojua namna ya kuombea kiti ukamilikisha Mungu hicho kiti, nataka nikwambie wakina Antipa hawaachwagi. Sijui ni wangapi wanaelewa jioni ya leo, wangapi wanaanza kupata picha fulani ya kueleweka hapa. Kuna watu ambao kwenye ofisi, sio wote mnapigwaga vita, sio wote. Hamwezi mkapigwa vita wote ofisi nzima. Kuna wakina Antipa ndio ambao wanapigwaga vita vierere. Wale wakina Antipa ambao wakisema, ananyosha mkono anasema, samahani sana mheshimiwa, samahani sana mfalme, samahani sana kiongozi wangu, nakusihi nisaidie 1 2 3, hiki sijaelewa. Antipa wewe, wewe Antipa. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe Antipa, wewe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Asikiaye na afahamu. Maana yake nachotaka uelewe kwenye madhabahu hii ni kwamba kuna namna unahitajika kuombea kiti kilichoko juu yako, kwa namna ambayo kama kinawakataa watu wa staili yako, Bwana akutetee mwenyewe, Bwana akutetee mwenyewe. Wako wapi wakina Antipa? Mashahidi waaminifu. Mbona hamuinui mikono? Najua mko hapa. Kuna mwingine ametulia anasema, mtumishi endelea na somo, usiniulize, endelea na somo. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wakina Antipa hawapatagi shida ndogo mahali kwenye kiti cha enzi cha shetani. Hawapati vita ndogo. Utaandikiwa kila barua, Antipa wewe. Utaandikiwa kila barua ya onyo. Utazushiwa kila cha kuzushiwa. Utaitwa vikao vya kila aina. Antipa. Angalia jirani yako, mwambie Antipa. Wako wapi wakina Antipa? Kanisa, Bwana asifiwe. Nakwambia utatafutiwa kila zengwe. Kama ni kwenye familia watakuchukia wote, utaitwa vikao, utasikia mambo yako ambayo hata we mwenyewe huyajui. Yaani kuna taarifa utazikuta nyumbani hata we mwenyewe una taarifa nazo. Antipa. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Wakina Antipa wakiwepo kwenye kiti cha enzi cha shetani, aliyekaa kwenye hicho kiti halalagi, anamwaza yeye tu usiku kucha, na mfanyaje huyu? Tumetumwa kuwalinda wakina Antipa. Wakina Antipa wataishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu sema wataishi. Antipa hataondoka kwenye hiyo ofisi, Antipa hatafukuzwa kazi, Antipa hataacha kumtumikia Mungu, Antipa hataacha hiyo kazi aliyopewa, Antipa hataondolewa, ataendelea kuwepo. Na kuna siku hiyo Antipa ataketi kwenye kiti cha enzi, amweke hapo Mungu aliye hai. Wako wapi washindi kwenye madhabahu hii? Kanisa sema amen. Mwambie jirani yako Antipa. Haleluya watumishi, Antipa. Kuna watu wachache wametuelewa kwenye madhabahu hii. Wakina Antipa hawanaga comfortable zone. Never. Kwa sababu kila saa unaviziwa kama digidigi. Yaani unajua kabisa, yani kwa sababu ukisha kuwa Antipa, unajua kabisa hapa sipendwi. Ni bora nikomae. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukashtuliwa na ripoti ya miezi 7 au ya miezi 6, unashtuliwa jioni hii, unaambiwa inahitajika kesho saa 3. Antipa alalagi na hajawahi kukosea. Haujanisikia? Antipa alalagi, anaamka asubuhi kazi imeisha na ameifanya with accuracy na atapresent vizuri na atafanikiwa. Hautaona kosa kwa Antipa, hautaona kosa kwake. Wako wapi wakina Antipa wanaonielewa hapa? Antipa, Antipa, kiti cha enzi cha shetani kinamtafutaga. Tumetumwa kuwaombea wakina Antipa. Kama uko hapa, we ni Antipa kwenye ofisi yako, we ni Antipa kwenye kanisa lako, kwenye utumishi wako, wewe ni Antipa mahali ulipo. Acha damu ya Yesu ikulinde na damu ya Yesu ikupiganie katika maisha yako. Washindi sema amen. Mpungie jirani yako kwa mbali, mwambie Antipa. Ukiona unapigwa vita, ujue tayari ni Antipa. Ukiona wanakuambia hata hatukutaki, sio kwamba hawakutaki, wanakuhitaji sana kwenye hiyo ofisi kwa sababu wanajua kichwa chako, wanaujua uwezo wako. By the way, hujanisikia? They know you. Usifikiri wanavyotafuta zengo la kukufukuza kazi, wanataka sana kukufukuza. Shida we ni Antipa. Tatizo unawa challenge mno na wewe. Shida yako unaona mbali mno. Unaona mbali kuliko wao. Unamtishia mpaka bosi wako kiti chake. Mimi sijasema mtu. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna saa bosi wako anashindwa kutafuna mfupa, anakuletea unautafuna. Kama unafikiri Natania, kamuulize Sauli Daudi alichofanya. Daudi anatokea anamwambia mimi namuua Goliath. Anamwambia wewe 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 wewe, tulia kwanza. Huyu ni mtu wa vita tangu jana wake. Akasema unijui Sauli, unijui. Alikuja dubu nikaua, alikuja simba nikaua, huyu Mfilisti nitaua na yeye. Akaenda akatafuna mfupa akaumaliza. Daudi akaanza kusifiwa kuliko Sauli. Nadhani kuambie Daudi ni Antipa. Cheki balaa alilokutana nalo, akome. Alihitaji watu wa kumwombea na watu wa kumwombea. Tuko kwenye madhabahu hii, tutamwombea Antipa mahali popote alipowekwa na Bwana. Hata kufa bali ataishi, hatafukuzwa atabakia. Tunasema pokea hiyo neema ya Bwana. Kanisa, haleluya! Nani aliyekuambia utaondoka kwenye hiyo ofisi? Koma kabisa, uondoke. Nani aliyekuambia utafukuzwa kazi? Ufukuzwa uende wapi? Wanakuhitaji. Wako wapi waliomuelewa Mungu hapa? Kuna mtu anasema napigwa vita, kwani nakutana na vita? No, we ni Antipa. Koma. Nasema na maantipa wachache walioko hapa, wanaotufuatilia kwenye redio, Wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube, tumekutangazia toka kwenye madhabahu hii, hutakufa bali utaishi, utaondoka, utabakia, utaendelea kushine, utaendelea kuongezeka, utaendelea kupata kibali. Watapambana na kibali chako, hawatakiweza. Hata hilo lango la kuzimu, hata hicho kiti cha enzi cha shetani hakitakuweza katika jina la Yesu. Kwa nini? Tuna Yesu aliyeketi katika kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utendaji wa lango unategemea hali ya kiroho ya kiti alichokalia. Utendaji kazi wa lango unategemea sana hali ya kiroho ya kiti alichokalia. Nataka nimalizie jambo la mwisho hapa jioni ya leo. Mungu atusaidie. Kanisa, Mungu atusaidie. Vipo viti ambavyo hupambana na malango. Vipo viti ambavyo hupambana na malango. Ndio maana tumezungumza juu ya Antipa. Kuna viti ambavyo vinapambana na malango. Kiti cha Herode kilipambana na Yesu ili kiharibu lile lango. Kiti cha Farao kilipambana na wana wa Israeli kama malango. Lakini kile kiti cha Herode, wakati mama yake binti Herodia anataka kichwa cha Yohana, kiti kile kilitafuta kuua lango Yohana. Kuna viti katika ulimwengu wa roho ambavyo vinapambana na malango, na kuna viti ambavyo malango wamekalia vinayamaliza maisha yao. Tunachoenda kufanya katika maombi ya leo na katika maombi tutakayoomba kesho kwa muda mrefu sana ni kunyunyiza damu ya Yesu kwenye kila kiti ambacho lango limekaa, lakini kunyunyiza damu ya Yesu kwenye kiti chochote kinachopambana na lango. Alafu kwenye madhabahu hii tutawaombea wakina Antipa, watu ambao mmewekwa mahali kwa ajili ya kuleta changes. Mungu awalinde. Watu ambao mmewekwa mahali kwa ajili ya kuleta jambo jipya, Bwana awalinde kwa uwepo wake. Mungu akulinde na kukutetea mahali ulipo. Wewe ambao umewekwa nafasi ngumu sana, ambao unahitaji sana msaada wa Mungu, tutakuombea kwenye hii madhabahu. Antipa hatakufa, Antipa hataondoka kwenye nafasi, Antipa hataharibiwa nafasi yake, Antipa atasimama na kuendelea kumtumikia Bwana. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunatangaza waziwazi kwenye hii madhabahu ya Mungu aliye hai ya kwamba wewe Antipa ulioko hapa na unayetusikia mahali popote ulipo, damu ya Yesu ikulinde na neema ya Bwana iwe juu yako. Damu ya Yesu ilinde maisha yako. Damu ya Yesu ilinde watu wa nyumba yako. Damu ya Yesu ilinde kiti ulichokaa juu yake. Wakina Antipa wa familia, wale ambao kwenye familia Mungu amekupa jicho la tofauti na wengine, adui asiguse kazi, asiguse uchumi, asiguse watoto wako, asiguse maisha yako, asiguse afya yako. Tunatangaza, pokea hiyo neema ya Bwana. Wako wapi wakina Antipa kwenye madhabahu hii? Hautaguswa uchumi wako, haitaguswa kazi yako, hawatagusa kibali chako. Tunatangaza kwenye hii madhabahu kama vile ambavyo Esther alipata kibali akanyoshewa fimbo ya dhahabu, tunatangaza kibali cha Bwana juu yako, kibali cha Bwana juu yako, na yeyote anayepambana nacho akutane na Bwana, akutane na Bwana, akutane na Bwana aliye upande wako, aliyetokea kuwalinda wakina Antipa. Jesus, Jesus. Simama mahali ulipo. My God. Sijui ni wangapi wakina Antipa hapa wangeinua mikono yao juu. Na kama huko kwa njia ya redio unajua kabisa wewe kwenu ni Antipa, mtumishi mwaminifu, mtu uliyebeba kitu kikubwa na unayesimamia shauri la Bwana, nafasi yoyote uliopo, nyosha mkono wako juu mahali ulipo. Na unaweza ukashika redio yako au kifaa unachotumia au simu au TV kama unaifikia, au nyosha tu mkono wako, sema: E Bwana Yesu, asante kwa damu yako, nipo kwenye madhabahu hii. E Bwana, ninanyunyiza damu ya Yesu juu ya wakina Antipa, nikiwemo mimi. E Bwana, vita yangu haijawahi kuwa nyepesi, hata sasa si nyepesi, kwa sababu wakati mwingine najikuta mahali ambapo kuna kiti cha enzi cha shetani, na hapo hapo ninaingia na wewe nikitaka wewe ujifunue. Lakini leo nimeelewa, ninaiitia damu yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kiti ulichoniweka, damu ya Yesu kwenye hicho kiti kinachopambana na mimi, na ninakumilikisha kiti nilichokalia kiwe cha kwako, ukae wewe nami nikae pamoja nawe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kiti. Anza kuita damu ya Yesu, ita tu damu ya Yesu, inua mikono yako juu. Nataka tufanye tu, fanya tu kidogo zoezi la dakika 5 tu la kuita damu ya Yesu kwenye kiti, alafu uone hapa, uone hapa, uone hapa, uone hapa, uone hapa kinachotokea. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo kwenye kiti, damu ya Yesu Kristo kwenye kiti.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kiti ulichokalia, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, inapita, damu ya Yesu. Tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hicho kiti, kwenye familia, kwenye hicho kiti, kwenye hiyo kampuni. Damu ya Yesu kwenye kiti chako, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Inamuita Mungu, inamuita Roho wa Bwana aje hapo, aje hapo, aje hapo. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya agano la milele, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ipite, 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 damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inapita sasa kwenye hizo nafasi za kiutawala, kwenye hivyo viti vya enzi vinavyokuhusu, kwenye kampuni, kwenye kabila lako, kwenye jamaa, kwenye familia, kwenye kanisa. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inayoongea maneno mazuri, inayoongea ushindi, inayonena mema, inapita, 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 inapita. Hakuna namna ambavyo shetani ataendelea kukutesa kwenye hicho kiti. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyobeba Uhai wa Mungu mwenyewe ipite sasa, ipite sasa. Tunanyunyiza, tunanyunyiza, tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu mpaka hapo nyumbani. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, uwe ni mzaliwa wa kwanza. Damu ya Yesu tunainyunyiza, tunainyunyiza, tunainyunyiza damu ya Yesu, na ipite, ipite sasa.
Yes. Ndio. Ndio. Damu ya Yesu. Ndio. Ndio.
Hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu kwenye hicho kiti, kwenye hiyo nafasi, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa.
Ipite sasa. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Rapasaka rapashata rapapapasaka rakaya masaya repokosata rapapapasika, damu ya Yesu reketekerepaya ramasaka ripopokosika.
Yes.
Tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, ikanene sasa, ikapangue, ikapindue, ikaondoe utawala wa adui. Repea mandara karapasaka repekesete, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo.
My God, inua mikono yako yote miwili juu kabisa, yote miwili. Na uliyeko kwa njia ya radio, shika hicho kifaa unachotumia, na kwa njia ya YouTube. Tulia tu mahali ulipo. Jesus, Jesus. Naona moto unatembea kwenye kiti. Na tunaona kiti ambacho kilikuwa kinanyonga uwezo wa mtu, kinanyonga kabisa kibali. Ninaona na wengine kimenyonga mpaka uchumi wao, wengine kimenyonga uchumi wao, alafu kimenyonga afya zao. Naona Yesu anapita hapo, Yesu anapita hapo sasa hivi, sasa, sasa, sasa. Wewe Antipa, wewe Antipa, wanaotaka kukuua hufi. Yes, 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 yes. Mungu ana rescue. Naona anapita. Mungu anapita hapa. Mungu anapita hapa. Anapita hapa. Anapita hapa. Huyo, hiyo, ndio, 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 ndio. Wewe, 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 mwachie. Mwachie. Kiti cha enzi cha shetani hapo alipo, uliyenyonga uchumi wake, uliyenyonga uwezo wake, uliyenyonga kibali, out. Mwachie, mwachie sasa, mwachie. Hey, mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Hata kufa bali ataishi, hata kufa bali ataishi. Hafukuzwi kazi, haondoki. Tunakwambia wewe kwenye redio, haondoki, haondoki. Hapa YouTube, haondoki kwenye hiyo kazi, kwa jina la Yesu Kristo, haondoki. Jesus, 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 haondoki, haondoki kwa jina la Yesu. Nyosha tena mkono wako wa kulia, wa kushoto, nyosha wa kushoto. Kuna ambao wako hapa wanakaa kimya kama hawapo. Kuna ambao wako hapa wameshikilia uwezo wako kwenye kiti chao cha enzi, alafu wanakuwa kama hawapo. Moja, mbili, tunakufichua mahali ulipojificha. Una pa kujificha kwenye madhabahu hii. Kila kiti ni moto, hewa unayovuta ni moto, ardhi uliyokanyaga ni moto. Fire on you. Fire. Fire on you. Ndio. Fire ndio. Hapo ulipokanyaga ni moto, ni moto. Mwachie huyu kwanza, cheo chake atapanda, atapanda, atapata nafasi yake, atainuliwa afike pale. Kwa hiyo achia, achia hiyo mikono, achia huo mkono, achia huo mkono, achia hiyo miguu yake, huo utayari, huo utayari, uzito kwenye miguu, uzito wa kazi, uzito wa kazi, uzembe kazini, hasara. Wewe uliyekuja na lirola hasara ili afukuze, fire. Jesus. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Nafasi iliyoharibiwa na kiti cha enzi cha shetani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fire! Fire! Rudisha! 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 Kwa jina la Yesu. Fire! Hawa wanarudisha, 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 wanarudisha taratibu tu, ndio. Rudisha kila kitu. Tumeshatamka hapa, rudisha, rudisha kila kitu, rudisha kila kitu. Oh, ndio, wewe ndio utakayekuwa maskini sasa. Tunageuza ulichomfanyia huyu wewe kitakugeukia mara 7. Rudisha sasa, rudisha sasa. Fire, fire on you. Rudisha sasa, rudisha. Ni moto la, ni moto la, ni moto la. Fire. Ndio, rudisha, rudisha, rudisha,
rudisha kwa jina la Yesu. Fire, achia. Haya, rudisha, rudisha. Umeshika nyota yake, kiti cha enzi kilichoiba nyota ya biashara kwenye eneo la biashara. Haya, rudisha, rudisha, rudisha. Fire kwa jina la Yesu. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Haya, rudisha haraka, moto unapita. Fire on you kwa jina la Yesu. Fire on you kwa jina la Yesu. Fire on you. Achia, achia, achia hiyo nafasi, achia hicho kibali, rudisha sasa, rudisha. Fire kwa jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu. Fire on you kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Huo uweza wake, hiyo nafasi yake inarudishwa, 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 inarudishwa kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Haya, rudisha, rudisha, tunasema rudisha, tunasema rudisha sasa. Haya, achia huo uweza wake, achia hiyo nafasi yake, tunaamuru rudisha, rudisha. Fire on you. Haya, rudisha haraka, rudisha haraka huo uweza. Haya, viti vya enzi mmeshikilia hao watu, achia watu, achia watu sasa, achia watu sasa. Fire you kwa jina la Yesu. Moto unapita, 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 moto, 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 moto. Kiti cha enzi cha ukoo kimeshika kiuno chako usizae, kimeshika tumbo lako usizae. Haya, rudisha hilo tumbo lake, hicho kiti cha enzi. Fire on you kwa jina la Yesu, fire on you kwa jina la Yesu, fire on you kwa jina la Yesu. Tunaamuru sasa kurudishwa. Haya, hizo nafasi rudisha kwa jina la Yesu, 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 rudisha katika jina la Yesu.
Jesus. Sema katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Shika sadaka yako nzuri. Tumejaribu tu leo, tumefanya zoezi. Kesho tutaomba hapa, tutakuwa na maombi maalum siku ya ambayo kesho ni siku ya Friday prayer, na tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya malango na wakina Antipa, watu ambao wanapigwa vita sana mahali Mungu alipowaweka. Tuko kwenye madhabahu kuomba kwa ajili yao. Wahi kesho mapema, ibada itaanza saa 12 kamili na tutaenda mpaka muda huo Mungu atakaotupa neema. Lakini tumejipanga kuomba na watumishi mbalimbali tutakuwa hapa kuomba, kuliitia jina la Bwana. Na tunamwamini Mungu. Tumeshafika ajenda ya 6 mpaka zote ziishe tukiwa tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Shika sadaka yako nzuri sasa, inua mkono wako juu ulioshika sadaka. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka tulizozishika tunazileta mbele zako. Bwana Yesu tusaidie. Wengi ni wakina Antipa hapa, Watu ambao e Bwana, hapo akaapo shetani, adui anatafuta kuwaua, lakini wanatakiwa kuipeperusha bendera yako. Yesu, watie nguvu, washike mkono kwa neema yako, na kwa sadaka hii kutana na mahitaji yao, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu mwinjilisti kwa ajili ya baraka juu yetu.
Uliyekaa simama, nyosha mkono wako na upokee baraka Bwana. Na Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki na Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, sasa na hata milele. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Waliobarikiwa na Bwana wampigie Yesu makofi mengi ya kutosha tena. Haleluya. Alafu niombe ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Ni saa nzuri ya kumtolea Mungu sadaka na dhabihu. Toa sadaka yako ukiwa unaomba. Na wale ambao wameungana pamoja nasi kwa njia ya radio, namba zetu za kutolea sadaka ya Tigo Pesa ni 0675111555. Tigo Pesa ni 0675111555. Lakini wale wanatumia M-Pesa unaweza kutoa kwa namba 0744145144, 0744145144. Jumapili ya tarehe 3, Jumapili ya kesho kutwa ni ibada ya kusifu na kuabudu, ibada ya fungu la kumi, ibada ya maombi na maombezi. Tutakuwa na ibada moja tu. Lakini pale nje kwenye jengo la Kitega Uchumi unaweza ukapata kitabu chetu cha Kutoka Ndoto Mpaka Hatima. Lakini pia pana nakala mbalimbali za t-shirt unaweza kupata pale kwenye mlango wa jengo la Kitega Uchumi. Mpaka kufika hapa tunafika mwisho wa ibada hii ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kumtolea Mungu sadaka na dhabihu. Karibuni praise team kumwimbia Mungu. Amen.